Mara ghafla huyu mchizi anakuja anambambia huyu dada, halafu anamshikashika ile mbaya. Leo pana huyu dada hiki kitaa anakata viuno mpaka sio poa, lakini kuna huyu mchizi anapita anambambia, na huyu mchizi amevurugwa kinoma, na huyu mchizi anaitwa Thomas. Basi leo kapewa utamu na mkewe Jennifer. Mchizi akaja kutangaza huku nje, oya, unaambiwa mke wangu ni mtamu kinoma, amenipa mpaka najilamba. Huyu mshikaji amekuwa ni mropokaji kinoma, mdomo wake unamponza, na huyu mkewe anaitwa Jennifer. Jennifer leo kamuita mganga, na mganga anasema mdomo wa mmewe unamponza, kwa hiyo mshikaji atafungwa mdomo, hakuna kula wala kuzungumza kwa sababu mdomo wa mshikaji unamponza. Na mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi? Hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti. Guys, usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako. Eti ukipewa milioni 100 umtumie message baba yako umwambie mzee we ni boya tu, je, utakubali? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote nitavisoma na vitasikika live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mshikaji anaitwa Thomas. Leo anatoka nje anawambia majirani, sikieni niwaambieni, oya mke wangu leo amenipa utamu kinoma, oya mpaka nimeilamba sio poa. Unaambia mke wangu ana utamu mpaka sio kawaida. Mara ghafla mke wake na Thomas anakuja, na huyu mkewe anaitwa Jennifer. Basi Jennifer anamfunga domo mshikaji, mshikaji asiendelee kulopoka, na bibi anakuja ndani. Basi anamkanya huyu mshikaji asiwe ni mropokaji, manake huyu mwamba ni mropokaji kinoma, huyu mwamba anaropoka mpaka sio poa. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Thomas kazi yake ni kuomba kazi, manake huyu mshikaji kupata kazi imekuwa kazi kinoma. Basi amekuja hapa ofisini, anasema hii ofisi yenyewe haina hata AC. Basi mshikaji anaropoka kinoma, lakini mara ghafla baadaye anakuja kuambiwa hana kazi kwa sababu huyu mshikaji ni mropokaji kinoma, unaambiwa. Basi mshikaji anarejea nyumbani, lakini akiwa barabarani anamuona huyu mwamba, anamjua, na huyu mwamba anatongoza demu, na huyu mwamba ameoa. Basi Thomas anakuja kumwambia mke wake na yule mwamba kwamba nimemuona mmeo anamtongoza demu mkali hata kuzidi wewe, yani mme wako anatongoza mademu kinoma. Basi mshikaji Thomas ni mropokaji kinoma, unaambiwa. Sasa baadaye Thomas anakuja kurejea kwa mkewe na amekosa kazi, na Jennifer anamwambia Thomas kinachomponza ni mdomo, kwa hiyo Thomas apunguze mdomo. Siku ambayo inafuata Thomas yupo kukitana huyu mwana. Basi huyu mwana dili zake sio, huyu mwana ni tapeli mtaani, na huyu mwana akampa pesa Thomas ili Thomas asitoe siri. Basi Thomas anarejea nyumbani, anamkuta mkewe yupo na rafiki yake. Mchizi akaropoka, yani mke wangu huyo rafiki yako ana bonge la mnyashi kuda dadadeki walai da. Basi Jennifer akamwomba Thomas atulie azungumze na huyu dada. Basi Thomas akaondoka, lakini baadaye baada ya huyu mgeni kuondoka, Thomas anakuja na anasema mke wangu, nimesikia umbea mzima. Huyu mshikaji Thomas ni mropokaji kinoma, na mkewe anamkanya Thomas aachane na hii tabia. Sasa yule mshikaji ambaye jana alimpa pesa Thomas asitoe siri, unaambia yule mshikaji anakuja kupewa taarifa huku mtaani kwamba Thomas ameshatoa siri zake, biashara ambayo mshikaji anafanya. Basi mshikaji ana mind kinoma, anamfuata Thomas anamsingua. Yani Thomas amekuwa ni mbea kinoma, Thomas amekuwa ni kama mtoto wa kike, na mke wake anarudi anaona Thomas anagombana na hawa washikaji kwa sababu ametoa siri zao. Basi baadaye Thomas anagombana kinoma na mkewe, na basi baadaye usiku Thomas anasema anataka atafute dawa ili ajue ni nini ambacho kinamponza Thomas. Basi siku ambayo inafuata mshikaji akamtafuta mganga akamleta hapa nyumbani. Basi mganga unaambiwa akapiga manyanga kinoma, na ile baadaye anakuja kujua kumbe huyu mshikaji Thomas angeshakuwa tajiri na huyu mshikaji angeshapata kazi, ila kinachomponza mshikaji ni mdomo. Basi mganga akampa masharti mshikaji, hatakiwi kuongea wala kula kwa siku 7, na huyu mganga anamfunga mdomo. Basi Thomas anafungwa mdomo, no kula wala kupiga umbea kwa siku 7. Basi siku zikaanza, lakini mshikaji anaona kwake imekuwa Mtihani kinoma. Oya, mshikaji anapenda umbea, mshikaji anapenda kula, mshikaji anapenda ubuyu mpaka sio poa. Basi mshikaji amepewa masharti, lakini anamwona mkewe anakula na mshikaji anamuonea wivu kinoma, na basi mkewe Jenifa akampa maji. Lakini leo mshikaji kaona njaa imemkaba kinoma, basi akaamka, anaingia huku jikoni, anakoroga kitu, anakunywa, na baadaye anarejea kulala kama vile hajafanya kitu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mke wake Jenifa anapiga stori na huyu dada, na huyu dada anamwambia Jenifa, unajua naishi kwenye ile ndoa na mme wangu, lakini pale ndani wale watoto sio wa mme wangu, wale watoto wote nimechepuka. Basi huyu mshikaji Thomas akasikia, na kwa sababu anaupenda umbea, mshikaji akafungua mdomo, oya, nimesikia mke wangu huyo dada amesema watoto wake wote sio wa mmewe. Da, huyo dada noma huyo. Basi huyu dada ikabidi aondoke, na mkewe baadaye anamkanya Thomas aachane na hii tabia, lakini mwamba hasikii. Basi baadaye rafiki yake na Thomas akaja kumchana kwamba kuna sehemu kuna kazi. Basi baadaye Thomas akaja kwa huyu mzee kuomba kazi kama dereva, na huyu mzee akampa kazi kweli Thomas. Na basi kuanzia kesho Thomas ataanza kufanya kazi ya kumwendesha huyu mzee, na huyu mzee anaitwa Chifu Sam. Basi kweli si kwamba inafuata, mshikaji amekamata gari anamwendesha huyu mzee, na mzee anapigiwa simu, na mara ghafla huyu mzee kuna kitu amekisahau pale nyumbani. Basi unaambiwa huyu mshikaji Thomas ikabidi amrudishe mzee mpaka nyumbani, lakini ile mzee kazama ndani, kuna huyu mshikaji kumbe alikuwa anamwiba huyu mke wa bosi, na huyu mshikaji ametoka akiwa ameshika boksa mkononi. Basi Thomas ameona na ameona huyu mlinzi amekausha, amemwacha huyu mshikaji atoke. Basi baadaye Thomas akaendelea kuendesha gari, lakini akiwa kwenye gari akamchana bosi Sam. Bosi Sam, nikupe umbea, tulivyorudi pale nyumbani nimeona kuna mwana ametoka ndani kwa mkeo. Huyu mwana alikuwa ameshika boksa mkononi, alikuwa anakimbia anatoka kwenye geti, lakini Chief Sam anashangaa kinoma, itakuwa nani huyo? Basi unaambiwa Thomas ni mbea kinoma. Basi akaja kwa wana huku anawachana, wewe wanangu, nimeona kuna mwana mmoja hivi kule kwa bosi anamwiba mke wa bosi, halafu ametoka na boksa mkononi. Oya, unaambiwa ilikuwa sio poa mwanangu, yule mwana ametoka kwenye geti nduki nduki, sio poa. Basi huku baadaye bosi Sam anamuuliza mkewe, je, ni kweli mkewe huwa anaingiza mabwana hapa ndani? Lakini mkewe anagoma kwamba hajamleta mtu hapa ndani. Lakini bosi Sam anamuuliza mkewe kwamba amesikia kwa dereva kuna mtu alikuwa anatoka hapa ndani nduki nduki akiwa ameshika boksa mkononi. Basi mke wake na chifu anagoma na anamletea mahaba mmewe kwamba mimi kweli mme wangu sijachepuka. Basi siku ambayo inafuata Thomas anakuja kazini, na huyu mke wa bosi anamwambia Thomas, Thomas, dume zima, embu acha umbea. Kwa hiyo umemwambia mme wangu kuna mtu alikuwa ametoka hapa ndani kwangu akiwa ameshika boksa mkononi. Hivi kwa nini mwanaume unakuombea kiasi hicho? Thomas, embu jifunze kufuata biashara yako, la sivyo tutagombana hapa ndani. Utakayoyaona hapa ndani hayakuhusu, embu fanye mambo yako Thomas. Basi baadaye Thomas anaulizwa na bosi, na bosi anamuuliza mlinzi kama kweli kuna mtu alitoka hapa kwenye geti akiwa ameshika boksa mkononi, lakini mlinzi anadai hakumuona na Thomas anadai ya kwamba alimuona. Basi bosi akamuona Thomas ni muongo, na baadaye Thomas anarejea kwa mkewe. Basi mkewe anamkanya kinoma Thomas, Thomas apunguze kamdomo, haka kamdomo katakuja kumponza. Basi leo mshikaji Thomas anaenda kazini. Hapa upande wa pili, oya, pana moja kati ya mtoto unaambiwa anakata viuno mpaka sio poa. Oya, huyu dada anazungusha mpaka feni haimwezi huyu dada. Basi mshikaji Thomas kwa sababu anaupenda umbea kinoma, akaja kwa huyu dada ile akampiga tako. Baadaye anashangaa ghafla, huyu jamaa nini tena? We kaka vipi? Ho, unaashwa nini? Lakini mchizi amesema mimi naona sehemu ya kubambia nikabambia. Basi mchizi Thomas amevurugwa kinoma, na baadaye akaja huyu jamaa akaamlia huu ugomvi, na basi baadaye Thomas akaondoka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Thomas yuko na wanaye kitani, na huyu mwanaye na Thomas anapiga dili za utapeli, na Thomas anajua siri. Na basi leo Thomas akamchoma mwanaye, na mwanaye amekamatwa anapelekwa polisi, huwezi Kuamini hii yote Thomas kashatoa umbea. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele. Thomas kawafuata hawa naye anawachana kwamba kule kwa bosi ambako nafanya kazi, yule bosi Chief Sam ana pesa kinoma, unaambiwa kwa sababu nyinyi matapeli, nendeni pale mjengoni mkamtapeli, mkajifanye polisi, halafu mnaondoka na mkwanja wa kutosha. Basi kweli hawa wana wanapewa ramani nzima jinsi ya kuingia kwa Chief Sam. Na basi Thomas akaendelea kumwendesha bosi. Leo anamwendesha bosi, wanarejea nyumbani. Mara ghafla kumbe mke wake na bosi alikuwa na huyu kijana, na huyu kijana huwa anampiga mikono mke wa bosi. Na mara ghafla leo bosi karejea nyumbani kamfuma, na basi leo hapa ndani panakuwa patamu kinoma, unaambiwa. Basi Thomas akamwambia bosi kwamba huyu ndiye ambaye alikuwa akikuibia mkeo, lakini huyu mshikaji anagoma, anadai alikuja hapa ndani kutengeneza kitu na huyu mshikaji hahusiki. Na basi bosi akamwachia huyu mshikaji. Basi baadaye hawamba ambao aliongea na Thomas waje kumwibia bosi hapa ndani wanakuja, na hawamba wanajifanya kama ni polisi, kumbe wamekuja hapa ndani kumtapeli huyu Chief Sam. Basi washikaji wanasema wao ni polisi na wamekuja hapa ndani kumchunguza mzee Sam, na mzee Sam akasema basi ngoja nipige simu kwa mkuu wenu kituoni nijue ni kweli kama mmetumwa kunichunguza. Kumbe hawa washikaji ni matapeli mzee. Na basi Sam akagundua baadaye, na wa matapeli basi wakasema wamepewa hili dili na huyu mshikaji dereva Thomas. Thomas ndio aliwagea dili. Basi Thomas amepelekwa polisi na amepigwa kinoma, na baadaye kazi amefukuza. Mke wake na Thomas anamkanya mshikaji aachane na mdomo, huu mdomo utamponza, umesababisha amekosa kazi na sasa hivi amekuwa ana kazi. Basi mke wake anamkanya jamaa aache umbea, lakini si kwamba inafuata akasikia majirani wanazungumza umbea kwamba wa majirani huwa anachepuka, na mshikaji anakuja kuwasikiliza. Na basi mshikaji Thomas anarupuka kinoma, oya ilikuwa sio poa. Na baadaye watu wote hawa wanamlaumu Thomas amekuwa ni mbea kinoma, na wanasema Thomas watamuonesha. Basi leo Thomas usiku anakuja kuamka, oya watu wamekerwa na Thomas, basi wamempiga uchawi Thomas, na Thomas basi amekuwa hazungumzi. Mwamba leo anaamka anajikuta amekuwa bubu, kila akijaribu kuzungumza mwamba amekuwa bubu mzee. Oya hapa ndani na mke wake palikuwa patamu kinoma. Thomas umbea umemponza, sasa hivi amelogwa, amekuwa bubu. Basi Thomas anateseka kinoma, wakamwita daktari, lakini wapi, daktari ameshindwa kumtibia na Thomas anaendelea kuteseka. Basi wakamwita huyu mchungaji, na mchungaji akapiga maombi kinoma. Mchungaji anamwombea Thomas na mchungaji anamwombea hadi sio poa. Na baadaye basi Thomas anakuja kupona na Thomas anazungumza, lakini mchungaji anamwambia mshikaji aache umbea, akiendelea kwa mbea atarogwa mpaka atakufa. Kinachomponza Thomas ni umbea. Basi mke wake Jennifer amemchoka mshikaji na leo anakamata mabegi anaondoka, lakini Thomas anamwambia mkewe asiondoke na Thomas atakubali kujirekebisha. Thomas sasa hivi anaacha umbea, na basi kweli mke wake Jennifer akabaki na Thomas amekubali kuacha umbea, na hao wawili wanapendana kinoma, na maandishi yanapita na basi filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako, eti ni nini kilichomtoa kanga manyoya? Na komenti ya kwanza anaitwa Paula Mario, anasema I am the first one today, big time kwake, halafu anaweka hizo kopa kama zote. Na huyu anaitwa Mbone Lucy anasema tu Lucy from Kenya, halafu anaweka hizo kopa. Na huyu anaitwa Faith anasema hey, I am Faith Kageha from Kenya, big time kwa komenti yake. Na huyu anaitwa Gilbert anasema yani hiyo moja ni ngumu sana. Na huyu anaitwa Paula Mario, komenti yake ya pili anasema hakuna jibu la swali lako, big time kwake. Na huyu anaitwa Lucy Moshi anaweka tu hayo maua pamoja na kopa, big time kwake. Na huyu anaitwa Anna anasema hii inamaanisha ni nini ambacho kimetokea hadi mtu abadilike kiasi hicho? Sijajua unamaanisha nini, lakini big time kwa komenti yako. Lakini kama hujadondosha komenti bado nafasi uko nayo. Eti ukipewa milioni 100 umtumie message baba yako umwambie we ni boya tu, je, utakubali? Komenti yako pamoja na ujumbe wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye, I'm out here.